Sasa nataka tufanye salamu moja hivi, sawa? Mimi nikisema Mfaume Mfaume, ninyi mnajibu hivi, mfalme wa ngumi na msauzi atachakaa. Sawa jamani? Haya, Mfaume Mfaume, Mfaume Mfaume, Mfaume Mfaume, Mfaume Mfaume. Na hiyo ndio salamu yetu kuanzia sasa mpaka tutakapomchakaza msauzi wetu. Sisi wana Ubungo ambao tunajivunia sana mabondia wetu wakiongozwa na Mfaume Mfaume, leo hapa tumekuja kutangaza kwamba salamu yetu tukisema Mfaume Mfaume, sisi tunajibu mfalme wa ngumi na msauzi atachakaa. Mheshimiwa mstahiki meya wa manispaa yetu ya Ubungo, mzee wangu Juma Jafari Nyaigesha, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, mwenyekiti, katibu, mwenezi na viongozi wa jumuiya, Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwenye eneo hili, wajumbe wa kamati ya michezo ya wilaya ambao nimeambatana nao nyote kwa pamoja, kwa namna ya kipekee kocha wetu wa ngumi wa Nacos Team, mabondia wote chini ya lebo hii ya Nacos Team, na kwa namna ya kipekee bondia wetu ambaye dua zetu na sala zetu tunazielekeza kwako, kaka yetu Mfaume Mfaume, pamoja na wana Nacos Team wote na wananchi ambao mko hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa mbunge Profesa Kitila Alexander Mkumbo oye! Mheshimiwa diwani oye! Mfaume Mfaume oye! Haya, sasa naomba tusikilizane kwa dakika chache. Kaka yangu Mfaume Mfaume, leo mimi kama mkuu wa wilaya hii ya Ubungo nimeambatana na mstahiki meya wa manispaa yetu ya Ubungo, lakini nimeambatana na afisa tarafa wetu wa tarafa ya Kibamba kwa niaba ya katibu tawala wetu wa wilaya pamoja na kamati ya michezo. Tumekuja Nacos Team kuja kuwasalimieni. Lakini toka nimehamia wilaya hii ya Ubungo ninayo miezi mitatu na kidogo. Nafahamu kwenye sekta ya michezo tunayo michezo mbalimbali, lakini mchezo wa kwanza mimi kuutembelea umekuwa ni mchezo wa ngumi, na gym ya kwanza kuitembelea toka nimehamia wilaya ya Ubungo ni Nacos Team, na bondia wa kwanza ambaye nimekaa naye mezani tukizungumza maandalizi ya mchezo mkubwa wa kimataifa ni Mfaume Mfaume. Haya tumeyafanya tukitambua kazi kubwa na njema ambayo bondia wetu Mfaume Mfaume anaifanya katika taifa letu na wilaya yetu. Hongera sana kaka yetu Mfaume Mfaume. Mimi ni waahidi mambo mawili tu. Jambo la kwanza, nataka niwaahidi serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo imetupa mamlaka ya kumwakilisha rais wetu mpendwa kwenye ngazi ya wilaya. Mimi ni DC kijana, mwana michezo. Kwenye mpira wa miguu huwa nacheza namba 9, lakini pia huwa nacheza namba 1. Kama ungeamua kunifananisha na goalkeeper, nadhani mimi ni Aishi Manula. Sina maana hiyo. Lakini boxing nimekuwa nikiipenda penda sana. Sasa nitatenga muda na mimi nianze kufanya mazoezi ya ngumi chini ya kocha huyu ambaye nimemuona kwenye eneo hili. Na kwa nini nitaanza mazoezi kidogo kidogo? Nataka na mimi kidogo Mfaume Mfaume nijue boxing. Halafu kufikia kwenye ndoto hii ambayo ameisema mstahiki meya.
Niwaahidi tutaandaa mashindano ya kiwilaya ambayo tutayaita Samia Boxing of the Champions Ubungo. Tuchukue mabondia kutoka kwenye gym zote zilizoko Ubungo. Baada ya hapo tufanye game. Sasa siku hiyo game ya utangulizi itakuwa ni mkuu wa wilaya na mstahiki meya. Jamani, si ameshachakaa tayari? Atachakaa kama msauzi. Sasa siku hiyo tukishashindanisha wale ambao wataibuka washindi kwenye game zote ambazo zitakuwa zimepangwa, akina Mfaume wao watakuwa ndio vinara wa kutusaidia kuwatambua mabondia wale ambao ndio wanachipukia kutoka kwenye gym zote. Tutawachukua wote tuwaweke kwenye kundi moja. Sasa ndio tuanzishe kitu kitakachoitwa Ubungo Boxing Team. Kwa kufanya hivyo tutaendelea kuuchochea na kuukuza mchezo huu wa ngumi ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Lakini jambo la pili ambalo limeleta hapa, nimekuja na kamati ya michezo ili kuwaambia kwamba kamati ya michezo tunao wajibu wa kutizama michezo yote, lakini sasa ongezeni nguvu kutizama mchezo huu wa ngumi kwenye wilaya yetu, ili tunaposikia changamoto kama hizi ambazo zimemkuta bondia wetu aliyetukabidhi mkanda leo, kamati ya michezo muwe mstari wa mbele kumchukua huyu bondia kwenda naye huko ambako ameitwa, muwe watetezi wake kwenye eneo hili. Na kamati ya michezo ni chombo halali na kinaongozwa na katibu tawala wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya michezo ya wilaya, na katibu wake ni afisa michezo wa wilaya, na iko kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa ya mwaka 1967 na kanuni zake za mwaka 1999. Wajibu tulionao kama kamati ya michezo ni kuwaunga mkono mabondia wetu wasikutane na vikwazo na wala wasidhulumiwe haki zao wanapopambana kwenye michezo yetu. Jambo la tatu, mmeniambia hapa mabondia hawana sehemu za kufanyia mazoezi. Nimesikia. Nikuahidi Mfaume, nitakuja kuitembelea gym unayofanyia mazoezi. Baada ya kuitembelea hiyo gym, tutaangalia tuna changamoto gani, lakini pia siku hiyo nikute mkiwa mmeibua hoja ili tuwe na gym yetu ya kisasa, tunahitaji kuwa na fedha kiasi gani. Baada ya hapo tuamue kuwashirikisha wadau wetu wa maendeleo, tupate sehemu super ya kufanyia mazoezi ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, ambayo NACOS mtafanyia mazoezi na vijana wengine wanaweza kuja pia kufanya mazoezi. Kupanga ni kuchagua na kuchagua ni kuamua. Sasa tuamue kuanza kwenye jambo hili. Hoja ya sehemu za kufanyia biashara au shughuli za kupata kipato. Kiongozi wa soko la mahakama ya ndizi nimekuja naye, yuko hapa au hayuko hapa? Kama hayupo nitatoa maelekezo, lakini nilikuwa nao. Jambo hilo linawezekana. Soko lenyewe liko chini ya kata ya Ubungo ambayo kiongozi wake ni mstahiki meya ambayo nimeongozana naye hapa. Ninaamini jambo limeshafika. Hoja wanayoomba vijana sio kupewa hela, vijana wanaomba wapewe kazi kwenye eneo lile, watafute riski. Jambo hili halihitaji mjadala, tulibebe twende tukalisukume. Mwisho, kaka yangu Mfaume, mimi nimekuja kukutia moyo. Nimeambatana na mstahiki meya, tumekuja kukutia moyo. Wana Ubungo niwaambie, tarehe 30 ya mwezi huu kaka yetu Mfaume atakuwa na mechi ya kimataifa. Yeye kama mwana Ubungo, yeye kama Mtanzania, anakwenda kupambana na bondia kutoka Afrika ya Kusini. Niwaombe dua zetu zote kwa Mfaume, sala zetu zote kwa Mfaume. Tunamwombea Mfaume atakapokuwa anarusha ngumi, basi macho ya bondia wa South Africa yasione chochote, yasikie tu tayari kwenye jicho au kwenye meno tayari. Sisi tunachokitaka, tunataka mapema iwe KO. Na ninaamini katika hili linawezekana. Wangapi wanaamini Mfaume anakwenda kumchakaza mwana South Africa? Piga kelele nyingi. Knuckles team oye!
Mfaume Mfaume oye! Kwa hiyo bwana, sisi tunakuombea kila la heri. Jamani, sisi tunamwombea Mfaume Mfaume, tuseme amina. Amina. Mwenyezi Mungu tunakuomba, mjalie Mfaume Mfaume siku hiyo anapocheza na South Africa, Tanzania ikapate kung'ara. Mpe nguvu ya kutosha Mfaume Mfaume, mpe afya ya kutosha Mfaume Mfaume, nyota yake ikapate kung'ara, ngumi zake zikachomoke kama mshale kwenda kwenye mwili wa South Africa, na South Africa akachakae kweli kweli. Tanzania ipate heshima, Samia apate heshima, Ubungo ipate heshima, na Kostime ipate heshima. Mwenyezi Mungu, za kwetu sisi dua. Naamini Mwenyezi Mungu amepokea dua yetu. Na baada ya dua hiyo nimalize na jambo moja, wala usikae kaka yangu. Ninajua huko unafanya mazoezi kwa sasa na lazima afya yako ikae vizuri vizuri. Kwa hiyo nilipokuwa nakuja hapa niliongea na mstahiki meya, nikaongea na ndugu zangu wa kamati ya michezo, lakini nikawaambia pia na wadau wetu ambao wako kwenye hilo soko la Mahakama ya Ndizi kwamba tunataka kijana wetu awe na afya njema. Anapofanya mazoezi hapa, lishe iwe vizuri, matunda yawe vizuri. Kwa mimi na msafara ambao nimekuja nao hapa, tumekuja tunakukabidhi milioni 1 kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo ndugu yangu Mfaume Mfaume, ala hapa tuna imani na Samia. Oya, oya. Samia kweli kweli, Samia kweli kweli. Na naomba nimalize. Kwa hiyo kaka yangu Mfaume Mfaume, mimi na mstahiki meya na viongozi wote ambao tumeambatana, kwa kweli tunayo heshima kukukabidhi shilingi milioni 1 ambayo hii tumewashirikisha pia wadau wa soko la Mahakama ya Ndizi, upate nguvu ya kutosha unapofanya mazoezi, mchuzi uwe mzuri, matunda yawe vizuri, macho yawe imara. Naomba kukabidhi milioni 1. Asante. Jamani, hapo vipi? Hapo vipi?